Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Alright. So tukizungumza kuhusiana na issue ambayo inazungumziwa sasa hivi ni issue ambayo inahusiana na MCSK. Kwanza, kwa mtazamo wako binafsi, baada ya kusikiliza Elani walichokizungumza, what was your reaction? Ulireact vipi?
Reaction yangu ilikuwa okay, haikuwa kitu mpya kwangu. Okay, sio wasanii wa kwanza nimesikia wakilalamika mambo ya MCSK.
Mhm.
Unaona, so na mimi nilisema yani vile walijitokeza, hawakuogopa kusema wamelipwa pesa duni, ilikuwa ni sawa kabisa.
Mm. Aha.
Mimi nilisema ilikuwa ni sawa kabisa, kwa lazima wasanii, kama umefanya kazi nzuri na unaona malipo chini, uko na haki, uko na right ya kuamka useme nafaa nilipwe hivi, kwa nini nimelipwa pesa kidogo nini, unajua.
Aha. Mhm. Mm. Mhm.
So mi kwangu ilikuwa move nzuri sana kwa kina Elani vile ndo alifanya hivi.
Okay, pesa nyingi ambazo wewe binafsi umewahi kupata kutoka kwa MCSK ni shilingi ngapi?
Kama 250 hapo, ile ilikuwa juu kabisa, 200,000.
Mhm. Mm. Na 50. 250.
Yes.
Alright, ulihisi kwamba zilikuwa ndio zinastahili, zilikuwa zinalingana na kiwango cha airplay ambao umepata?
Unajua mimi nasema hivi, unajua kitu kama MCSK, unajua the moment wasanii hatuwezi onyeshwa zile log vizuri.
Mm.
Unajua ile pesa unapewa, wewe unachukua tu kama msanii, unaona?
Mhm.
No. Yaani ile kitu najaribu kusema ni wakikuwa more transparent itakuwa sawa.
Mhm.
At least msanii akienda huko unaonyeshwa hizi ndio radio station zimelipa, ngoma zako zimechezwa hivi, unaona? Lakini tu pigiwa simu tu unaambiwa ndio hii pesa yako, ndio hii cheki yako, hauonyeshwi, hauonyeshwi nini ilifanyika.
Mhm. Kuna kipindi fulani walisema kwamba ule mtambo wa kuangalia jinsi ambavyo muziki unachezwa ulikuwa umefeli. Je, hali hiyo ilirekebishwa ama kwa mtazamo wako ni kitu gani ambacho kinafanyika?
Sisi ndio kama ilitengenezwa, maybe hata ilitengenezwa hatujaambiwa, sijui, siwezi jibu hiyo swali kwa sasa.
Okay, suluhisho ni gani?
Suluhisho tu ni transparency as long as ni member, kwa sababu unajua hata hii nani maneno ya kina Elani waliregister baadaye, so kulikuwa na pesa zao mingi au wamepata mbeleni, lakini as long as ni member unafaa ukienda MCSK ama ukitumiwa check lazima pia uonyeshe, uambiwe pesa yako tulihesabu hivi na ndio hivi, kila kitu ndio hii, hii ngoma ilichezwa hivi, watu wa Citizen wamelipwa hivi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Aha. Aha.
Wakionyesha hizo vitu kwa log itakuwa sawa.
Okay.
Suluhisho tu ni hiyo transparency tu.
Asante sana Juacali mazee.
Shukran mzee. Alafu kabla tumalizie, kuna kitu mpya inakuja February 2nd.
Naam. Aha. February 2nd.
Watu wa mark hiyo date, February 2nd itakuwa na Tuesday.
Asante sana.
Kitu.